Wakati tunajiandaa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, naomba nikujuze tu kwamba mwaka 1976 kompyuta ya kabumbu ilizaliwa kule Kigoma. Namzungumzia Sunday Manara ambaye akafika jijini Dar es Salaam na kuianzisha gari mpya ambayo imetimua vumbi kwenye klabu ya Simba pamoja na Yanga. Huyu ni Bugatti aka Haji Manara, unaweza kumuita hivyo. Mimi naitwa LATTY na hii hapa ni MCM Man Crush Monday. Anaitwa Haji Manara, yeye anafahamika zaidi mitandaoni, lakini alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja, kisha baadaye akahitimisha katika shule ya msingi Bunge, zote hizi zikiwa zipo jijini Dar es Salaam. Kidato cha kwanza alianza mpaka kidato cha nne katika shule ya sekondari Chimila, kisha baadaye kidato cha tano na sita akaenda kumalizia huko Morogoro katika shule ya sekondari Mzumbe. Baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari kidato cha tano na sita, Haji alipelekwa Saudi Arabia na baba yake mzazi kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ya dini. Kisha baadaye akaenda Afrika Kusini kusomea masuala ya mahusiano ya umma ama unaweza kuita mass communication. Baada ya kurejea kutokea Afrika Kusini, Haji alipata kazi katika kituo cha redio Radio Uhuru, ambapo alikuwa akitangaza michezo pamoja na siasa. Kisha aliajiriwa katika kampuni ya Index International. Baada ya hayo yote, mwaka 2007 Haji aliteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, Chama cha Mapinduzi. Kabla ya kujiuzuru mwaka 2010 kufuatia shutuma nzito za utapeli wa wizi wa magari, Haji alipelekwa mahakamani na baadaye mahakama ilimkuta ana hatia. Mwaka 2015, huu ulikuwa mwaka mzuri sana kwa mashabiki wa Simba, eh? Si ndio? Ndio, kuanzia 2015 mpaka Agosti 2021. Simba wanaelewa kwamba mwaka huo Haji alijiunga na timu yao na kuwa afisa habari wao, ama unaweza kusema msemaji wa timu yao. Haji alifanya kazi hapo kwa muda mrefu na alisemea klabu hiyo kwa chochote kile kitakachokuja mbele. Ukitaka kusema kwamba Simba ina wachezaji wabaya, basi Haji atakaa mbele. Ukitaka kusema kwamba Simba haijengi uwanja wao wa Bunju, Haji atakaa mbele. Aliyafanya hayo yote kwa muda wa miaka yote mpaka ilipofika Agosti 2021 alipotangaza rasmi kuondoka kwenye klabu ya Simba, na kisha baadaye Haji akatimkia zake kitengo cha habari huko kwenye mahasimu wa Simba, na wazungumzia Da Young African ama unaweza kuwaita watoto wa Jangwani, na wazungumzia Yanga. Haji aliwasemea Yanga mpaka pale ambapo alikutwa na hatia, ndiyo unaifahamu, tusizungumzie sana. Haji mpaka sasa si tena msemaji wa Yanga. Yanga ishapata msemaji wao mwingine, huyu anaitwa Ali Kamwe. Lakini kwa sasa Haji ni mfanyabiashara na amefungua kituo chake cha TV kinachofahamika kama Manara TV, kinachorusha maudhui ya mitandaoni. Haji anapenda sana soka. Chochote kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na soka, basi Haji ataliweka wazi. Lakini ukizungumzia mahusiano, ngoja niweke maiki yangu vizuri. Haji mpaka sasa anatajwa amefunga jumla ya ndoa 4. Ndiyo, baada ya kuachana na mke wake wa awali akafunga ndoa na mwanadada mwingine ambaye alikuwa ni mtangazaji, lakini baadaye Haji pia akaachana na mwanadada huyo baada ya mwaka mmoja. Kisha baada ya miezi kadhaa Haji akafunga ndoa, ndiyo, na mwanadada mwingine anayefahamika kama Ruby ambaye wamebahatika kupata mtoto mmoja aitwaye Galib. Lakini baada ya muda tena Haji akafunga ndoa nyingine na mwanadada mwingine afahamika naye kama Rushaina. Ndoa yao haikukaa muda mrefu, lakini baada ya muda mke wake Ruby akafanikiwa kuwa mjamzito na wakapata mtoto mmoja. Ndoa hiyo bwana, kwa mwaka huu hapa ikapata misukosuko ya kutosha, ikawa tiatia maji. Mpaka sasa Haji anatajwa kuwa yuko single. Sijui una namba yake umpigie. Mimi naitwa LATTY na hii hapa ni MCM Man Crush Monday.